Hello guys, it's your girl Caro and mi naogopa msi, yani like don't mind like mbona tunafanya video usiku, mbona tunafanya video usiku? Tumesikia hiyo pikipiki tukaingia tukajificha. Yeah. So like guys, ni saa 6 na 50, saa 6 na 53. Umesemaje? So guys, mahali tulikuwa tumefukuzwa, hatuna mahali ya kulala. Yeah, kuna mtu tulikuwa na kamtoto kengine. Sasa mimi sitamwonyeshanishana sura, namwonyeshanishana tu hivyo, yeye ndiye anashika kamera. Sasa Poa.
Poa.
Nasikia baridi sana. At least tumefukuzwa watu watatu, sasa mimi sijui tutaenda wapi. Huyu ni mtoto wenyewe. Mimi sijui tutafanya nini. Like guys, this is not fair. Like if there is something mtu anakufanyia ama nini na mtoto sahi kukinyesha, hii ndio kitu napewa. Hii ndio kitu napewa mimi na mtoto. Huyu mtoto hata ukiangalia ana socks, ana kofia, ana nini. Mulika huku socks ana, hakuna socks ama mseme ati nini nini, ana kitu yoyote huyu mtoto. Ako tu hivi. Guys, mimi natetemeka, nasikia baridi, sina sweta. Sasa kama nasikia hivi na nimejifunika hii, na mtoto anasikiaje? Na ana pia eh. Mi nashindwa mimi tutafanya aje? Mi nimejihurumia. Kuna mtu anakuja, twende hivi. Kuna watu wanakuja, so like tunaogopa sasa. Alafu tena mjue usionyeshe nyumba za wenyewe, sawa? Guys, mjue hii nyumba hii ni plot ya wenyewe. Acha tufunge basi. Tunaweza pigwa ngeta ama tupigwe bure. Sasa hizo ndivyo vitu tunaogopa. So guys, like sijui nitandike tu mtoto hapa, tulale tu hapa, then saa 10 mapema tuamke. Juu kama ni kulia nimelia, nimechoka. Sasa mimi nitafanya aje? And kuna drizzle. Guys, just pray for us. Mimi na mtoto hatuna place ya kuishi. Hatuna kitu ya kufanya. Mi najihurumia. Maisha mahali imefika, like unakuwa mgonjwa hivi, mtoto ndo huyo anasumbua. Mtoto ni mgonjwa, sijui nini. Mtoto Iga, Iga, umelala? So guys, naona nimtandikie hapa, tulale tu hapa. Juu sasa hakuna place ingine tunaweza enda, huku ni kwa wenyewe, mimi hata sijui wenye wanaishi huku. Actually tumetembea like 10 minutes, tumenyeshewa, tukajificha mahali. Tukasema tu itakuwa tu sawa. Sawa, itakuwa sawa within time. Sasa mi sijui vile itakuwa. Mungu ako na sisi, juu sasa mimi nasemaje? Hadi chokora ananiona kwa street, wananyeshewa, wanakula vitu chafu. Hajai kufa ama kugonjeka ama nini. But mbona mtoto wangu like nipitie yote na mtoto wangu? Mungu ukiwa Mungu shuka tu, nitumie tu malaika niokoe na mtoto. Guys, mi hata sijui sasa, hata mtoto akilala hapa hapa ni chini, sijui nikae huyu mtoto mwingine atalala aje pia. Yaani ushaipewa burden, unapata burden. Ilikuwa ni burden but si burden yako. Sasa hii ni saa 6. Sasa hii watu wa hii plot wakitupata tukifanya hivi vile tunafanya, si tunafukuza ama tunaambiwa tumeiba ama tunaambiwa nini, tunafanya nini, tunaroga ama tunafanya nini. Sasa hii saa ngapi tunachukua video? Inaelekea saa 7. Mtoto hajalala, ako kwa hii baridi. Imagine saa 7, hata kama ni mtoto wako ungesikiaje? Yaani watu huku nje hawana utu. Ndio mvua, now it's drizzle, kumenyesha, sijui kunafanya nini. Hata mahali nalalisha mtoto naona tu nisome tu nimembeba juu. Guys, angalieni hiyo kitu vile ni chafu. So that's where mahali nasema nitalalisha mtoto guys, aki mniombe. Na ni karibu tu na kwa gate ya wenyewe. Sasa mi nitafanya aje guys, like for real. Mimi ifika to a point watu wamenitusi after tumetoka makaburini, but I don't take everything for granted ama nini nini. So like ni mzito. Je, mtoto, acha nikupindue. Guys, this is my 2 years old boy. Ni huyu. Ni huyu. Sitaki kumfunua. Ndo nini, sitaki kumwonyesha na sura, alafu tena kumfunua juu ya baridi. Kaa hapa toto. Nampenda. Ataisha. So like yote yatapita. Juu hadi hii kitu ni kama bed sheet. It's very light. It's very light. Unaona? Sasa kuanza kufunika mtoto na kitu light hivyo. Si hivyo ndo mtoto wangu atarudia kuwa mgonjwa tena. Amekuwa mgonjwa juzi. Sasa ni kukohoa imebaki. Mimi mwenyewe ni mgonjwa. Na vile natetemeka hadi. So like sina sweta saa 7 nje. Kutetemeka, kufanya nini? Sasa mimi nasikia hivi. Na nilikuwa nimejifunika hii, at least I'm somehow warm. How about this kid mwenye ako hapa hana sweta? Ako na kasweta light. Ndio mvua imeanza kunyesha sana. Ako na kasweta light. Ako na nini nini? Ana socks. How about huyu mwingine sijui amevaa ni stocking ama ni skin tight. Guys, acha tu mi nitafanya aje? Sina anything. Toto, si wewe. Toto mwenye umeshika simu. Utalala umesimama ama tufanye aje? Ulikula? Mimi hata mi sijui nitafanya aje, hajakula. Guys, this is not easy for me. Like for real. Because mi siwezi mbeba mtoto the whole night tumesimama, nirudi nibebe huyu mwingine the whole night tukiwa tumeama aje, ama niwashike wote. Haiwezekani. Sasa hata nikilalisha huyu wangu, sasa mi nitafanyia huyu mwingine aje? Guys, I don't know mahali hata ikifika asubuhi saa 10 tutoke hapa tuone mahali tutaenda. Mi hata sijui, I'll keep updating guys.
I'll keep updating. Juu hapa hakuna mahali tunaweza jificha. Kwa hata kwenye tumetembea amefunga gate at least hapa. Juu unaogopa like uko na mtoto msichana, mimi ni msichana pia. Wenye wanatembea sahii huwezi sema ni wanawake. Sahii ni wanaume wote ni walevi. Unapatana na mwanaume mlevi anakufanyia vile anataka. Ama anakupiga, anakuumiza, anakufanyia nini. Unaona sio rahisi. So that's why guys tumedecide tusimame hapa. Tukae hapa ndio tuone the way forward. Ama ni nisaidie nione hapa kama kumekauka. Hii simu ndio torch hata inazima. I think iko 18%. Iko karibu kukatwa ni M-Kopa. Hapa nayo hapa na hapa kuna mamawe mtafinywa. Sasa tufanye aje? Jamaa tushikanishe ile mawe utakaa hapo. Kuna hii mawe iko hapa mbili. Shikanisha kalia hapo, mtoto alale hapa. Mimi nitachuchumaa tu hapa. Shikanisha. Si iko sawa hivyo? Hapo utakalia, sio? So guys, like mimi najihurumia tu. I never knew maisha yangu itakuja ifike hapa. Unasikiaje?
Baridi.
Na nimesikia ukikohoa. Pole. Guys. Guys, just pray for us. Everything shall be okay. We shall overcome. Okay, guys, kumenyesha. Kuna drizzle. Acha tuchukue hii. Sawa. Sasa mtoto. Kigan. Kigan. Mambo. Hujalala. Imagine saa 7 mtoto hajalala, mtoto wa 2 years. Like, is it normal ama mtoto anakuanga by saa 1 amelala. Juu guys, mkisema ama nini mseme nini, hii ni mguu yangu, niko na maji. Hiyo ni kiatu vile tumetembea, iko na matope nini nini, unaona guys? So like tuende. Hiyo unajua imenyesha sana, mshika hapo usikie baridi. Unasikia? Hiyo hata mtu hawezi lalia. Leta niwamulike. Kuja tuangalie hapa kama guys, aki si tunatafuta mahali tunaweza lala. Huku kuna maji kote. Pole pole, itakuwa sawa. Guys, huku ni kwa manyumba za wenyewe. Hapa tutalala tutasikika. Pole pole, usikohoe sana, tufukuje tufukuzwe, sawa? So guys, shikilia hii. Acha tukate alafu tutafute vile tutalala. Guys, inaelekea saa 8, saa 7, sorry. Mimi nasikia baridi. Sina anything to do ya kufanyia watoto. Tunafukuza mahali tulikuwa kama like mtu anakuja hata kama ni pombe, unakunywa pombe unakuja unatufukuza mahali tulikuwa tunakaa. Kuna wenye niliwa explainia mahali tulikuwa tunakaa tumefukuzwa. Mtu anataka tumsaidie kulipa rent. Mimi nitatoa wapi 1,000 na alikuwa amesema 1,200, akarudi akaniambia mimi nilikuwa natoa 2,200. Mimi nitatoa wapi hiyo pesa saa hii, like for real, na hii maisha? Mimi mwenyewe sina kazi, sina nini. Guys, itakuwa tu sawa. Toto, baby, lale. So guys, God is with us. Acha tutafute mahali tutalala, hata kama tutaenda plot ingine tutafute, ama hata kama ni wapi tutafute at least.
Mtoto alale niache kuchoka na huyu mwalimu apumzike kwa kidogo. Thank you guys for watching. Asante. Twende hivi.